Kwako nimefika.
Unaniahidi kweli?
Ima! Ima! Ima!
Naam.
Anafitinisha ndoa,
Chepuko,
anaiba umesa watu, kutwa kuchana danga.
chepuko, chepuko.
Oh, chepuko wewe, chepuko, chepuko wewe, chepuko, ah, chepuko mama, chepuko, chepuko niachie mai wangu. Anafitinisha ndoa, anaiba umesa watu, kutwa kuchana danga, hatulii kwenye nyumba.
Chepuko, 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 chepuko.
Sikia, yule pale mimi ni bosi wangu. Itabidi wewe uwahi hospitali, sawa? Usidharau. Naenda hospitali alafu utaniambia imekuwaje, sawa? Utanipigia simu. Safari njema. Haya.
Huyu ni kijana wangu wa mtaani. Nimemleta hapa ili mshirikiane kwenye hizi kazi. Naye atakuwa pamoja na yeye.
Basi sawa, hamna taabu bosi. Karibu sana.
Kuwa naye pamoja.
Hamna kitakachoharibika.
Kwa hiyo shoga yangu ndio hivyo upo. Bwana hapa asikii, haoni. Sijui unanielewa. Alafu isitoshe mkeo ana mimba. Lakini nishamiliki, anakaa kwangu, anakula kwangu.
Dada, mume wa mtu tena?
Ndiyo, kaja mwenyewe. Ukiona hivyo mkewe kashindwa kumchumia mchicha. Kwa hiyo na mimi nikamkaribisha.
Isitoshe mkewe ana mimba.
Mimba ya kwake yeye, afu isitoshe kama swala la mimba, hata mimi mamangu alikuwa na mimba ndo akatuzaa sisi, sijui unanielewa.
Haya sawa, siwezi kukuingilia kwa maamuzi yako. Mimi nina hamu tu muone. Bye.
Wacha kusubiri hapo, msubirie shemeji yako aje, si upo?
Nipo tena na hamu muone.
Basi usijali.
Aisha. Aisha, wewe ni mdogo wangu. Na mimi kama kaka yako nikasema nataka nikae na ndugu yangu. Tumeondoka vizuri na nikakufahamisha kila kitu. Ukifika hapa tabia mbaya uziache. Lakini weye ulivyofanya ni tofauti kabisa tulivyopanga. Kwa nini kumfanya tabia hii? Wewe wa kukaa karibu na wanaume, wewe wa kujihusisha na swala la wanaume, hapo ndugu yangu kunivunjia adabu. Na mimi kama kakaako nimeamua tu moja kwa moja basi urudi nyumbani.
Wewe umepajuaje hapa?
Ni nyumbani.
Nyumbani kwenu?
Ni nyumbani.
Huyu naye nani yako?
Ni dadangu.
Dada yako.
Na usione ili swala mie nimelipanga peke yangu. Nimemwambia mama tabia za mwanawe, akasema kama na tabia hiyo basi mrudishe. Maana yake mwisho wa siku yatakuja kukufika mazito hapo.
Kwa hiyo taratibu tu ingia ndani ukakunje kila kilicho chako, usisahau hata nguo yako ya ndani. Basi urudi nyumbani. Mimi nahisi hapo itakuwa roho yangu burudani kabisa. Ukafanye huko huko mambo yako. Lakini sio kila familia inakuja kuniangalia mie. Mie ndo nilokusababisha ufanye vitu vibaya. Tushaelewana?
Mnatambuana?
Hapana dada.
Okay.
Visa mkasa chepuko, watu kugombana chepuko, mapenzi kuumizana chepuko, mabana kupendana chepuko.
Vipi mpenzi?
Mdogo wako?
Ya, mdogo wangu.
Mama amezaa wallahi. Warembo sana.
Tutakuwa naye hapa kwa sababu katoka chuo, kwa hiyo kwa sasa tuko naye hapa nyumbani.
Karibu mgeni.
Asante.
Basi haya sawa, mimi nipo hivi.
Kwani kosa langu nini kaka?
Kwa hiyo we kosa lako hulijui. Kosa lako wanaume. Wanaume unawapangiza kama njugu. We ndugu yangu kweli wa kufanya tabia hiyo? Wakuja hapa watu mibarobaro, mi wakati naishi hapa na wewe wifi yako aliondoka hapa. Na hilo kwanza ulijua kwamba nimekuleta hapa unisaidie kazi humu ndani. Unisaidie kazi kwa sababu yeye hayupo, unifulie, lakini humu ndani mambo hayawi. Chai asubuhi hupiki, kazi yako mawazo tu kuwaza wanaume. Watu sasa hivi uko njiani wanaume waje hapa muulizia Fatuma, wakati wewe waitwa Aisha. Wewe wataka majina yote ya kijiji uyabebe wewe mtu mmoja wa kike. Sasa hiyo tabia mie siitaki, na kwa hili ulilolifanya taratibu tu nitaka urudi nyumbani. Tena muda huna sasa ninavyozungumza. Basi ukapaki kwenye mizigo yako, kama utabeba pemba begi au kama utatia kwenye kapu, lakini nyumbani ufike. Tushaelewana? Ushaanza kutia rangi rangi wakati wakaa hapa, lakini kunaona nitafute mijidude nitembee nayo, mwisho wa siku hapa niletee toto. Toto hulijui jina lake wala asili yake hulijui. Kwa hiyo mimi ndo makame nambeba sasa. Toto hilo nalibeba nalipeleka hospitali, babake la dunda huko kwenye boda boda. Toka hapa. Kakunje nguo zako zote. Subiri, takupiga kisufuria sasa hivi. Angalia ninavyokula. Uchafu uchafu. Wanaume watakuharibu. Usije ukaniletea toto lilokuwa halina baba hapa. Ndio maana mitoto mingine sugu, baba zao hawajui.
Mayugwa rafiki yangu, Waswahili wanasema mficha maradhi kifo humuumbua. Nimekaa nayo siri hii kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi nahisi ni wakati wake sahihi wa wewe kuifahamu. Sisi ni marafiki, tumetoka mbali sana, na kuna kitu ambacho kinaniumiza. Nimekaa nikatafakari, nikasema kuwa hakuna mtu mwingine wa kumwelezea siri hii isipokuwa wewe rafiki yangu.
Yaani sasa hivi mume wangu ndo amezidi na kuzidi na kuzidi. Yale nilokuhadisia siku ile, kama kuna mtu anamwambia zidi. Akitaka anarudi nyumbani, hajataka harudi, siku akirudi muda anaotaka yeye. Yaani anathamini hao wanawake zake wa nje kuliko hata mimi. Nyumbani haachi kula. Juzi umeme umezimika hayupo, nimeanza kuhangaika peke yangu.
Ndugu yangu, endelea kustahimili. Ndio waume zetu hao, ndio baba zetu hao, ndio ndugu zetu. Leo hii ukasema uondoke, pengine utakuja kumpata mwanamume mwenye vituko zaidi yake, au litakuja kukuta kubwa zaidi na la kwake. Kwa hiyo endelea kustahimili, maana Mungu ndo kila kitu. Wewe endelea kumuomba yeye tu Mwenyezi Mungu.
Kitu sichokijua kuhusu mimi, sijui kusoma wala kuandika. Na hii hali inasababisha nijisikie vibaya, kwa sababu kuna vitu vingine ni siri, lakini vinakuwa dhahiri kwa sababu sijui kusoma. Sasa mimi nakuelezea unanicheka, maana yako ni nini sasa?
Maana nacheka javile matamu. Eh? Kumbe weye uhensamu wote huo huviji kusoma.
Sikuwa najua umuhimu wa elimu. Wote ni utoto ule. Sasa hivi najuta. Kuna vitu vya siri inakuwa sio siri tena. Lengo la kuja hapa, nataka unisaidie mawazo ama ushauri. Nimechoshwa mimi kuishi katika hii hali.
Ina maana wewe ukajiona mwamba ukambwa uende skuli, basi wewe sukuli unafika. Unafika migombani na kwenye midodo. Eh? Yao ndio madhara yake vino sasa huviji moja wala mbili. Ukaambua dangerous, huviji dangerous maana yake nini? Kuna kona mambo yao.
Sasa ukiongea hivyo unamaanisha kitu gani? Mimi hapa nimekuja kwako nataka ushauri, japo mawazo.
Mjini shida ndio inayochekwa. Mie ncha kutafutia watu maridadi.
Ndio nimo kustahimili. Na kuna yule kijana afadhali nashukuru Mungu yule nilikuhadisia.
Yupi huyo? Au Fafa?
Ehe, Fafa. Nashukuru Mungu yeye ananisaidia sana sana sana. Kuna wakati mpaka nahisi nabebesha mzigo mzito sana kaka wa watu. Huu mzigo anastahili kubeba mume wangu, sio yeye.
Usiseme hivyo, pengine hiyo ni kudra Mwenyezi Mungu. Huyo ni kama malaika Mwenyezi Mungu kakushushia. Ila tu mdogo wangu, katika majukumu utakayompa, angalia usije kaja kumpa majukumu mazito, kaja akaona tafute njia.
Haya sawa. Ndo nimo nastahamili, naendelea kumvumilia lakini
Kuna yule Muhamedi na nani mwingine yule kana kuitwa Jakingi na Jaki wenjo kacha kufaha swa.
Nikuulize, kwa nini umesoma?
Mie kwa kusoma njo mwenyewe ukasikia wale intelligent people ama educated people njo kinasue. Mie ba mkubwa nsomo mpaka nkutu basi liandikwa skulu basi.
Kweli umesoma. Sasa nitafurahi sana ukinisaidia, kwa sababu dunia sasa kama huna elimu unakuwa unakosa kila kitu.
We bwana, kuna chakegwa usome bwana. Dunia ya sasa vino sasa makaratasi tu. Kama huna karatasi dunia ya sasa kuchaulia na chua, bali we bado hujachewa. Nkuveleke, nkutambulishe, nkukabizi, upige vitu basi. Menkageza kujinti jambo la maana. Ilo kwangu simple tu. Mekunyambi nkutafutie sijui basikeli nkununuli basikeli bei rahisi. We kunambi mie nkununulie sijui kali miwani siku zia nkuveleke kununu miwani bei rahisi. Kwa hiyo tayari kumefanikiwa.
La la. Mchepuko, oh, mchepuko, ah, mchepuko, ah, mchepuko.
Habari yako?
Njema, vipi na wewe?
Mimi niko poa. Nimekuja kukuaga.
Unakwenda wapi?
Kaka ameamua kunihamisha, kunipeleka kijijini kwa mama.
Sasa kwa nini akuondoe? Kwani kuna kosa ulimfanyia?
Nahisi ni ile siku ambayo ametukuta mimi na wewe tumesimama.
Kwa hiyo kutuona mimi na wewe tumesimama ndio sababu ya kutaka kukuhamisha kweli?
Nahisi hiyo ndio sababu.
Mazali ameshaamua, ni bora tuishi katika mawazo yake, kwa sababu yule ni kaka kwako. Huenda na maana kubwa ya yeye kutaka kukuhamisha hapa. Huenda na jambo lake ambalo analifikiria kuliko hata hivyo ambavyo unawaza wewe.
Unajua leo nimefurahi sana.
Hata mimi nimefurahi.
Da, yani una penzi tamu sana kipenzi.
Asante baby.
Da, yani nilifikiri labda tayari umemalizika mtoto, lakini du, upo vile vile.
Uachi mwangu.
Serious yani upo vile vile.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Hakuna kilichobadilika kwako. Na naomba unisamehe sana mpenzi wangu.
Mimi sitakusamehe.
Na hivyo basi nakupenda sana.
Nakupenda zaidi yako.
Na unipende kweli?
Nakupenda ndio.
Basi mimi nafurahi sana kusikia hivyo.
Ila baby, mimi sipendi wewe kuwa na dada yangu. Unajua naumia sana mimi.
Naondoka lakini moyo wangu haujaridhika bado.
Najua, na hiyo ni lazima kwa binadamu yoyote yule ambaye anapenda. Wanasema mapenzi ni upofu, na ulikubali kuwa kipofu kwa sababu unapenda. Kama Mungu alikuonyesha mimi ni sahihi, basi atakuonyesha mtu sahihi kuliko hata mimi. Mimi nikutakia safari njema, na inshallah Mungu atakupa mpenzi mzuri kuliko hata mimi. Najua unanipenda sana, lakini hakuna sababu ya kuendelea kuwa mnyonge. Hakuna sababu ya kuendelea kuwa na simanzi. Wewe kubali tu matokeo. Pengine mimi sikuwa sahihi kwako. Kila kitu Mungu ndo ambaye anapanga.
Amna bana mpenzi wangu. Wewe usijali, unajua mimi nakupenda sana wewe kuliko hata yule dada yako. Na mimi na wewe ndio ambao tumetoka mbali, yeye kakuta tu penzi japokuwa alijui.
Ndio, lakini moyo umeumbwa na wivu.
Mimi nakuahidi kukutunza, kukujali, kukuthamini na kukupenda sana.
Asante kwa kusikia hivyo.
Yaani mimi kwako nimefika.
Unaniahidi kweli?
Ima!
Ima! Naam, naam.
Vipi dada?
Vipi, unaumwa? Natoka kidogo. Ila shemeji yako akirudi utampa chakula. Nimekiweka juu ya meza.
Sawa, hamna shida.
Usisahau.
Sawa dada.
Haya.
Poa. Safari njema. Poa.
Safari njema mama.
Haya, asante, ubaki salama.
Sawa, nikutakia safari njema, na kufa kwa imamu sio mwisho wa ibada. Ukipata muda nipigie simu, nisalimie. Sawa?
Okay, sawa.
Da. Yaani binadamu hata sijui tukoje. Mtu anamuonea wivu mpaka mdogo wake, anataka muoe yeye.
Anafitinisha ndoa, chepuko, anaiba umesa watu, chepuko, kutwa kuchana danga, chepuko.
Dada yako amekwambia nini?
Ameniaga anaondoka.
Ah, afadhali. Ila sasa bebi wangu, ndio muda wetu mimi na wewe kujifaragua. Yaani tujiachie.
Kadi baby.
Haki ya Mungu kama mbwai na iwe mbwai. Ngoma tuicheze mama. Kuja zako.
Haya baba, nataka umpeleke huyu mtoto. Mie kashanishinda. Nenda naye stendi umtafutie gari ya shamba, hata anaijua mwenyewe. Usiondoke kama hajapanda gari huyu mishikio wewe.
Unajua Idi, umeanza vizuri sana na unafanya vile ambavyo bosi anapenda. Unajua bosi wetu sisi anapenda sana mtu ambaye anajituma. Unafahamu? Sasa hapo ushamteka bosi. Ataanza kusahaulika Fafa. Lakini mafanikio yako wewe ndio yangu mimi. Unafahamu vizuri. Na uzuri wa biashara hizi bwana, zinataka sana subra, kwa sababu siku nyingine Wateja wanaweza wakamka vibaya majumbani mwao, wakaja kumaliza hasira zao kwako, umeona? Sasa lazima uwe mvumilivu. Yaani siri ya biashara hii uwe mvumilivu. Kwa nini kufanya biashara?
Nikutoe hofu bwana. Kama unavyonijua, boda boda mimi sina mbambamba, na uhakikisha anafika salama usalimini, na muacha anaingia ndani ya gari na mimi ndo narudi.
Haya haya haya, usiongee sana. Naona maneno mengi wakati hujamfikisha hata kupanda hiyo gari.
Visa mkasa, Chepuko, watu kugombana, chepuko, mapenzi kuumizana, chepuko, mabana kupendana, chepuko.
Mimi kabla nilikuwa najishughulisha na kupiga piga mkaa.
Mkaa. Na ulikuwa na faida nzuri tu.
Afadhali afadhali, sio sana kama hii ya sokoni.
Ina faida sana. Na mtu ambaye anapata faida ni bosi wetu. Yaani kila kazi nataka mtu ajiongeze. Ukisema utegemee cha bosi utaweza kufanikiwa. Lakini sina maana kwamba labda uibe, hapana. Yaani maana yangu ni kwamba yani ile pesa ambayo unaipata unaiweka, unaanzisha kitu chako chingine. Mfano hapa tuna tungule, tuna vitunguu. Unaweza kuweka makebichi labda wewe kama wewe, umeona carrot zako. Mimi ndo ninayofanya kama hizi nini vitunguu saumu. Hivyo ni vyangu mimi. Nimeongea na bosi amekubali. So na wewe unaweza kufikiria kitu gani cha kufanya, kitu gani cha kuweka hapa ili uweze kupata kipato cha ziada.
Sasa bosi wapo anafahamu kama mimi nimeweka biashara hapo. Hatunihisi kama labda nishaanza kuingia tamaa fulani.
Bosi wetu ni mtu ambaye anasikiliza sana. Yaani bosi ni mtu ambaye anajali kwanza. Mimi ameanza kuniamini zamani mpaka kunikabidhi ile eneo si masiara.
Kwa sababu ndoto zangu katika maisha ni kufanya biashara. Kwa sababu najua waliotajirika wengi katika maisha ni wafanya biashara, sio wasomi.
Kabisa.
Ingawa elimu ni chachu.
Ndio mimi. Sehemu gani? Basi sawa, nakuja. Usikae mbali na simu. Nafika muda si mrefu. Utanipa maelekezo. Haya, sasa hivi nafika hapa. Sasa sikia. Kuna sehemu itabidi mimi niwahi. So wewe jitahidi uangalie vizuri hapa, wateja wahudumie vizuri, mimi nakuja.
Kwema lakini.
Ni kwema. Mambo mambo, si unajua?
Basi poa, wewe nenda, mimi nipo.
Sasa bwana mkubwa, ile tatizo lako wazungu wanasema solution, yani masawazisho. Njo leo nkuletee kifaa kino kifaa kunachona kitu hicho kunachona kitu hicho
Namuona.
yuno kana kuitwa Jacqueline, ama kwa kifupi ukapenda kuchamwita Jack. Sasa yuno njo kachawa mwalimu yako yuno bwana, kwa Kiingereza njo mwenyewe, au wazungu wanakuita English. Yuno kaja kwa Kiswahili njo mwenyewe. Yuno ukaja sijui kwa hizo hesabu, sijui chemistry, sijui kali biology, sijui physics, njo mwenyewe. Vano kuchafahamu chake usichake, maana kachakupa vitu na box kusiki hivyo
Kwanza mimi niseme nashukuru sana kwa kuletea mwalimu wa kuweza kunifunza, na naamini nitakuwa mwanafunzi bora sana.
ndio inavyochakiwa, ndio inavyochakiwa.
Nitamheshimu.
Ticha Jackie yuno kana kuitwa Fafa.
Naitwa Fafa.
Fafa.
Fafa. Sasa yuno njo yulia mbumbu mbumbu mbu. Basi. Hiyo ukaliwa maneno tu.
Sasa kwa kusawazisha yuno ndio yule rafiki yangu mwenye matatizo ambayo haviji kusoma. Kwa hiyo nataka umpige msasa vitu vyenyewe hasa. Vile ninavyokusikia ukavita vale tuition kwako kwa ukasomesha wale wanakele wale kwenu, basi na yuno umpige vitu ja hivyo, umpige msasa.
Okay. Hamna shida.
Katika jambo la maana ambalo uliwahi kulifanya katika maisha yangu ni hili.
Sawa sawa.
Yaani leo umethibitisha kwamba wewe ni rafiki wa kweli sana kwangu. Nakushukuru sana.
Sasa nakwambia jaje, wana nakupa wanasema wazungu caution. Mchoe jaje hapo.
Pisha.
Sio pisha king, kwambi caution au inzar. Kwa Kiswahili angalizo. Usije ukatenda uhensamu wako. Kunaleta kisura sura chako cha usharukani. Ukatenda usharukani mkao tena mnasomana, mnatenda have defense. Hapo ncho Kiingereza niseme jaji hapo.
Afifesi.
Sio half defense, have defense. Ticha jake mambo njo yao. Mwanafunzi yuno kuhusu gharama zote mwenyewe kachakuka kila kitu.
Sasa kuhusu muda wa kuanza kusoma, siku inakuwaje hapo?
Yao mambo mchapanga weye mwalimu na mwanafunzi. Mie vanonywa javili amido tu tata mela vya pasi tena na kwa chenu nywe mshinde magoli.
Basi sawa, kuhusu muda siku nitakupigia simu.
Asante, nitashukuru sana.
Okay.
Nimefurahi kukufahamu.
Haya, sawa, asante.
Asante.
Sasa basi chabidi twenende.
Basi sawa, hamna shida.
Sasa bana mkubwa sisi tunakwenenda zetu.
Sawa.
Kwa hiyo chicha chako nana. Yes, no, si waya.
Lazima tupige ung'eng'e.
Ungenge unapita wapi?
Oh, chepuko wewe, chepuko, chepuko wewe, chepuko, ah, chepuko mama, chepuko, chepuko niachie mai wangu. Anafitinisha ndoa, anaiba umesa watu, kutwa kuchana danga, hatulii kwenye nyumba.
Chepuko, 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 chepuko.
Bobi unafanya nini sasa? Kutwa mkeo analalamika, kumbuka mimba yako uliyompa, si sawa yeye kulalamika. Mungu Baba kusamewe Bobi, hii dhambi lazima itakulipa. Unajifanya msela tena mbabe, mara mangumi mara ngebe, anafitinisha ndoa, anaiba umesa watu, kutwa kuchana danga, hatulii kwenye nyumba.
Chepuko, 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 chepuko.
Analia yeye, anaumia, yalomkuta Bobi anajutia.
Analia anaumia, yalomkuta Bobi anajutia.
Visa mkasa,
Chepuko,
watu kugombana,
chepuko,